Tunaomba wizara yako iratibu utungwaji wa sheria dhidi ya ukatili wa kijinsia. Tunakwenda mbele, tunarudi nyuma. Bado tunahitaji kupambana na mfumo dume kuanzia malezi ya watoto wetu. Bado katika sheria ya ndoa tuna vipengele ambavyo vinamkandamiza mtoto. Kwa mfano, ndoa za utotoni, bado tuna sheria ndani yake vipengele, jamani, mtoto mdogo. Na pia ili ni ombi na kilio kwamba wizara kuona uwezekano wa kuongeza idadi ya maafisa ustawi, Mheshimiwa Kamishna, na kuwajengea uwezo zaidi ili watekeleze kwa ukamilifu afua za MTAKUWA.
Kweli maafisa ustawi wa jamii ni tatizo, wachache, hawatoshi, wana mambo mengi. Ukiichukua tu ile idara ya ustawi wa jamii, mambo anayofanya ni mengi mengi mengi. Mtu huyo mmoja anatakiwa afanye hilo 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 hilo. Serikali peke yake siwezi kusema tutaajiri watu 3,000 at a go, inaweza ikawa ni changamoto, lakini serikali inafanya na wadau. Lazima tujue wadau watatusaidia kiasi gani na serikali itafanya kiasi gani na kwa utaratibu upi, baada ya muda gani tuwe tumefikia huko, kwa sababu ni kweli kwenye kata ukiangalia 96% hawa watu hawapo. Hii ni changamoto. Hata hivyo, tuwape pongezi hao wachache waliopo kwa kazi wanayoifanya huko waliko. Nimebaini hapa mambo haya pia, coordination ni tatizo. Coordination ni tatizo kuanzia chini kule mpaka huku juu, mahala ambapo sasa hata kama kamati imeundwa inakaa vikao, wanakuwepo wajumbe wote, hawakai, na ziko za mjini. Kuanzia tarehe 15 Aprili tunapomaliza robo ya Januari, Februari, Machi, nitaongea na waziri mwenzangu Mheshimiwa Bashungwa, ofisi ya Rais TAMISEMI, tutakuwa na wiki ya kupokea taarifa za mikoa ambazo tunaamini taarifa hizo hadi zitufikie, mtakuwa mmeshakaa na wadau wenu wa mkoa, hata kama ni kamati hizo za hapo karibu, mumezungumza, mtuletee hiyo taarifa, tutaipokea. Hatuhitaji hata kukutana tukatumia hela nyingi, tunatumia Zoom conference. Kwa hiyo nyinyi wadau kokote mliko, muende kwa afisa ustawi wa jamii wa mkoa.